Nisipofanya hivyo vita ni nyingi. Nyamira mkisimama juu, nimeona spika wa Nyamira, nimemwona pale, spika wa Kisii. Naona sasa ndio unapata sauti kule hawa jamaa. Haya, asante. Deputy speakers. Hiyo sauti ilikuwa mbaya mapema. Asante. Asante. Deputy Speakers, tafadhali. Speaker wa Deputy Governors. Deputy Governor wa Kisii yuko hapa Obebo na Daktari Gesami kutoka Nyamira. Kabla sijaongea, mtanikubalia nimwite mwenzangu Mheshimiwa Governor wa Nyamira atusalimie. Nataka nilete apology Mheshimiwa President ya gavana wa Migori kwa sababu yuko kule Nairobi kwa Senate, ndio sababu hako pamoja na sisi. Mheshimiwa Nyaribo, Nyamira.
Vijana nyote hamjambo. Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Deputy President, ninajua among your good work hiyo imefanya ni mpango wa Nyota, kwa sababu inalenga vijana, kwa sababu future ya Kenya ni vijana. Kwa hivyo advice yangu kwa vijana, mjue kwamba hata zile kama ni kubwa zilianza chini. Bora ukuwe na discipline, ukate gharama ya biashara, ukate gharama ya binafsi na uendelee mbele. Nashukuru watu ya Nyamira, hamjambo. Tutakutana mbele na tuongee zaidi. Asante.
Haya, pia gavana wa Nyamira makofi kama vijana. Haya, Mheshimiwa Rais, nikubalie kwa haraka sana, kabla sijaongea kwa Kiswahili, wacha nisalimiane watu wa Migori na wa Nyamira na Kisii kwa Kikisii. Wakile bia mbia mole mogogete na lenotura. Aya, taraza president kotere lazima amanye noikire Gusii kari. Nitake Mheshimiwa Rais, kwanza tunataka kushukuru kwa sababu ya hawa vijana. Vile Mheshimiwa Osoro alikuwa amesema mapema, mimi nilipomaliza kidato changu cha nne, ndugu yangu mkubwa aliniambia, kijana, lazima ujue vile watu wanaishi. Nikaenda kule Nairobi, Riruta Satellite, hata choo haikuwa kule. Mimi akaniambia lazima nijue vile soko zinajulikana. Hakuna soko sijui kule Nairobi. Ukiniambia Marikiti, Tei, Ngara, Wangige, Toi, Kawangware, zote, hata deni zingine sijalipa kule fika leo, ambazo nilikuwa nabeba madeni. Sijawahi andikwa kwa kazi ya serikali. Ile kazi imeandikwa peke yake ni ya mwananchi. Hata kupata 2,000 kuweka store ilikuwa ni ngumu, lakini leo hii tunashukuru kwamba serikali yako inapea hawa vijana shilingi 50,000. Nyinyi mko na bahati, au I wish ingekuwa siku zile na mimi nianze kule, lakini nyinyi mko na bahati. Tafadhali ile pesa mmepata leo, shilingi 25,000 leo, ukifanya vizuri next phase mtapewa hiyo ingine. Hii si pesa wewe kupata vile PS amesema uanze kutafuta warembo ama kwenda kununua nyama. Fikiria, na mimi kama gavana wa Kisii nataka niseme hivi, Wale vijana wataanza biashara, nitawapea mwaka mmoja bila kulipa leseni. Kwa hivyo hiyo data nitakuwa nayo, nitaambia watu wangu wasilipishe leseni kwa biashara ambayo nyinyi mtaanza. Pili, nataka niseme hivi, Mheshimiwa Rais, uwanja huu tupo. Nakumbuka wakati Baba Raila Amolo Odinga alikuwa hai, tulikuja kule State House, wewe mwenyewe ukasema utatupea shilingi milioni 500 kwa uwanja huu. Tafadhali utakaposimama, Mheshimiwa Rais, wewe tuambie procurement imefika, ndiposa tumalize uwanja huu. Mheshimiwa Rais, uwanja ukikimbia namna hii, ikifika pale laini tatu zinakufa. Kwa hivyo lazima hiki